Mpenzi mtazamaji Mpo Uvira TV, leo tutazungumzia kuhusiana na sakata lenye liko naendelea hapa nyumbani Uvira kuhusiana na promotion. Wasanii wengi kama vile promotion inakuwa kama vile ni imekuwa kama vile ni gumzo. Ni kama vile mzigo mkubwa kwao kwa wasanii wa Uvira. Kusema ukweli, naweza nikwambie tu baadhi ya wasanii na wengi wasanii wa Uvira, kwanza moja, hawana shukurani. Unaweza ukajitahidi ukamposti msanii wa Uvira utakavyo, ukamtangaza msanii wa Uvira gisi wewe unataka, gisi unajisikia, lakini hakuna siku msanii anashukuru tena kwa bure bila kuomba hata sanfra. Unaona, lakini utashangaa msanii anakuambia sijui msanii wa sijui wa nani, waandishi wa habari wa Uvira wanaomba franga sijui na nini na nini na nini na nini. Lakini nikwambie kitu kimoja, tuambizane kweli, hakuna kazi ambayo mtu anaweza kaifanya na ishinde kulipa. Unaelewa? Hakuna mtu anaweza kufanya kazi alafu mwisho aambulie matope. Hapana. Kila mtu katika objective za kufanya kazi anakuwa na lengo moja tu, kesho chokutwa ile kazi iweze kufanya nini, iweze kumlipa. So kama mtu atakuwa na lengo yake ni kama kazi zimlipe, ambayo kazi ambayo anafanya iweze kumlipa, unategemea nini? Akufanyie bure? Kwa hiyo basi mimi nitazungumzia kuhusiana sakata ambao wanasema wasanii kwamba kuhusiana na mambo ya promotion. Nitaungana na pamoja na brother PCK ama promoter mkubwa East Africa na vile vile duniani kwa ujumla, bwana PCK, ambapo ni mtu kabisa ambaye anajua, anaelewa muziki ni nini, ni mtu ambaye anaelewa nini maana ya promotion. Ili msanii ufikie katika kufanya promotion, ni kitu gani ambacho kinahitajika ili msanii uwe msanii kabisa, nini ambayo inahitajika? Sio kwamba wasanii wa Uvira wapate franga, hapana. Wasanii wa Uvira wanapata pesa. Kwa sababu gani? Studio hawalipi bure, hawafanyi hawarekodi bure. Dede wakifanya nani, wakifanya shooting ya video, producer wa video hawafanyi bure, ni pesa wanalipa. Unaelewa? Sasa ni kusema kwamba wasanii wetu wamezoea vile vitu vya zamani. Kipindi nakumbuka kipindi cha Messager du Peuple, ambacho walikuwa wanaandaa award, ambapo ulikutana msanii alikuwa anasikia anapewa mpaka ng'ombe. Msanii nafikia anapewa moto. Msanii anafikia anapewa $1000, anapewa $500, dola 500. Imagine, lakini ilifikia wakati wakamtukana bwana Mutere Kifara kwamba anawaibia, anafaa nini na nini na nini na nini. Hiyo ni mambo yalikuwa ya award toka zamani. Na ndio maana award ikafika kabadilika. Ilipobadilika kusema kwamba award mtakuwa mnagombania bure matrofe, kama anatengeneza trofe kama ni ya dola 100 wanakupatia trofe bila kupata chochote kile vile. Wasanii nao wakasema nini? Wakasema tena wanawaibia. Sasa imagine, hebu jifikirie kwanza na wewe kwamba je, kila kitu itakuwa ni msanii wanamwibia? Acha nikusomee PCK alichosema hapa, nakusomea na nukuu bwana PCK alizungumza hapa. Naadha kwamba alikuwa anamshauria msanii ambaye ni Ashiliano, ambayo nimemwona katika video yake ameweza kuzungumza kwamba wasanii wamekuja, na sio mara ya kwanza Ashiliano kusema hivyo. Kuna interview ambayo aliweza kufanya kupitia TV yao kusema kwamba wasanii wamekuja ndio kusaka hela kwa nani, waandishi wa habari umekuja kusaka hela kwa wasanii, na kama wewe ni mwandishi wa habari umekuja kutafuta franga kupitia artiste, anza acha kazi. Unaona, kwa sababu tumeona mnataka kuja kutajirikia mwa hii kazi. Sio maneno yangu haya, kwa ni maneno ya Shiliano kupitia video ambazo za kufanya siku za interview ambazo za kufanya siku za nyuma huku kupitia media yake. Leo tena amekuja kurudilia yale yale kusema kwamba eti wasanii wa Uvira kwamba hawana kitu. Nani alikwambia msanii wa Uvira hana kitu? Na alikwambia ni nani kama msanii hana kitu? Mwenye hana kitu ataenda kuingia studio arekodi nyimbo, aende afanye video. Unasikia nimefanya video ya $500, nimefanya video ya milioni 10. Impossible. Sasa sikiliza bwana PCK jinsi alivyozungumza. Bwana PCK, na nukuu maneno ya PCK, anasema kwamba naomba kuongea na wewe kidogo, nimeona video yako ila kuna vitu vidogo nataka nikwambie tu. Kwanza unatakiwa kujua kazi yoyote ile au biashara yoyote ile huwa haihitaji huruma. Unaelewa? Ukweli usiopingika ni kwamba media zote duniani ni biashara na wasanii wote duniani huwa wana budget ya promotion na kulipia rotation ili kazi ya artist iwe kwenye mzunguko na iwe inaongelewa. Kitu mnatakiwa kujua, ili uweze kutoboa kimataifa lazima kwanza uteke soko la nyumbani. Kisha iliteka soko la nyumbani, hapo utaanza kufikiria kimataifa.
Artist unatakiwa kwanza uhakikishe nyumbani umeliteka soko la nyumbani. Na soko la nyumbani unalitekaje? Unatakiwa kuinvest kwenye promotion ili kazi yako iwe hit, na inapokuwa hit song utapata mapato kwenye platform na shows. Then after hapo unaanza kutafuta soko la nje, ambapo soko la nje pia lazima uwe na budget ya promotion. Ikiwa wasanii wanatoka Uvira wanaenda Burundi, wanalipa media pesa ili waweze tu kucheza nyimbo zao. Je, why mnashindwa kutumia hizo pesa kwa kulipa media za nyumbani ziwe za kupromote kazi zenu? Kwa nini media za nyumbani ndio mnazipa lawama, mnataka zifanye kazi bure kila siku? Kama artist unapata pesa ya kulipa producer ili uweze kurekodi nyimbo, unamlipa director ili aweze kushuti video yako, why unapomaliza kuandaa project yako usiweke ndani ili utafute pesa za promotion? Acheni kulaumu media, but mnatakiwa kujua kuwa hao watu wa media na wao hiyo ndiyo biashara yao na wana familia zao zinazowategemea kupitia kazi zao. Sasa wanawezaje kupromoti kazi zenu bila kuwawezesha? Je, mnapoendaga Burundi au Tanzania, si huwa mnalipa pesa tena nyingi tu kwenye media? Sasa why inapokuja swala la media za Uvira inaonekana kuwa inatakiwa wafanye free promotion? Ukweli usemwe, hakuna mtu ambaye huwa anasindikiza mwenzake kwenye utajiri, ila ninachokijua watu huwa wanashikana mkono au mikono, wote wanasonga kwenye kutafuta utajiri. Mimi Mungu akijalia Septemba nafungua radio TV Uvira, nasubiria tu vibali vitoke hapo. Kutakuwa na utaratibu tofauti sana. Kila promotion itakuwa na package yake na contract. Ukihitaji promo kutakuwa na package ya wiki, mwezi au miezi, inategemea na kipengele utachoweza kulipia. Hivyo wasanii wa Uvira, nimechoweza kuwashauri, naomba muweze kubadilika na kukubali kuwa promo lazima ilipiwe ili upate airtime, na sio kuwa mnawalaumu media. No, sio sawa. Naomba tuulize, ni nani Uvira ana nyimbo ambayo ni hit song Burundi? Jibu ni hakuna. Ila nikawauliza, je, ni nyimbo ngapi za Burundi ambazo zimehit Uvira? Jibu ni nyimbo nyingi tu. So why hamfikirii kwa hilo? Kwa hiyo PCK hapa alikuwa anapenda kuambia wasanii kwamba wewe ujue kwamba mwandishi wa habari ana familia ambayo inamtegemea moja, na anafanya kazi, na kila mtu ambaye anafanya kazi lazima afanyeje? Lazima alipwe. Sasa wewe unataka unitumikishe kazi bila kulipa, nikae kwenye simu kuanzia asubuhi na kupromote, nifanye interview na wewe, nitoke hapo nijilipie transport. Ndugu yangu, hata kanisa wananipaga sadaka. Kanisa, nani Mkristo ambaye anaenda kanisani nipe sadaka? Ni kusema nini? Ile sadaka unaifanya unaitoa kwa sababu gani? Kwa sababu moja, iwezeshe ile kitengo cha kanisa kiweze kufanya nini? Kiweze kuwa angalau kinasaidia mapasta, mashehe. Lazima tutoe sadaka, na ndio maana Mungu alisema tutoe sadaka. Tuache hiyo. Tuache hiyo hapo. Serikali kama vile serikali. Serikali kama vile serikali nayo huwa inalipisha, inatulipisha sisi. Ndio tunasikia zile maimpo. Na wakati mwingine sio kama mtu analipa impo si kwamba sababu ana biashara sokoni pale, hapana. Tunalipaga impo indirectement, yaani wewe bila kujijua unalipa impo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu moja, ili serikali iweze kufanya nini? Mfuko wa serikali uweze kupanda. Mbili, iweze kuboresha miundombinu ya nini, ya bidhaa tofauti tofauti kama vile ya miundombinu tofauti tofauti, barabara, mambo ya mashule, yani zile institutions zote publique zote ambazo unazifahamu. Ni kutokana nini? Kutokana na mchango wako wewe population, wewe raia ambaye unasema kwamba serikali haikupatii kazi, lakini vile vile nakuwa nafanya nini, inakuchukua kidogo kidogo. Kwa mtu ambaye umesoma hapo unanielewa, lakini kama hukusoma hapo ni kama vile nakuchanganya kichwa. Unaelewa? Kwa hiyo basi, lakini ambao wamefanya sheria wananielewa vizuri zaidi. Kwa hiyo Kila mtu lazima alipe promotion. Kila mtu analipaga impôt. Kila mtu, serikali kama vile serikali, unaona kama vile nani za mairie ambazo ziko, tunasikia tax ya mairie, tax sijui ya nini, inaendeshaje mairie, itajiendeshaje bila pesa? Wewe unadhani kwamba mairie, wale wafanyakazi wa mairie wapokee pesa? Au unawaza kama wafanyakazi wote wa serikali ambao wanafanya kazi kwa serikali hawapokei pesa? Sasa pourquoi wanapitia population? Ni kusema nini? Hata Radio Television Nationale RTNC, franga watu ukienda kufanya promotion pale, kufanya publicité wanalipa. Na ndio Radio Television Nationale ambayo inalipiwa na serikali. Wafanyakazi wanalipiwa na serikali. Sasa mimi nalipiwa na nani?